Kama tunavyojua tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2024, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ liliweza kutangaza nafasi za kazi. So mimi siku ya leo naenda kukuonyesha ni jinsi gani utaweza kuandika barua nzuri ya kuweza kuapply kazi hii. Lakini pia kabla hatujaenda, kuna kitu nataka nikushauri. Kitu cha kwanza ni uangalie kwanza vigezo ambavyo wameweza kutoa. Usije uka-apply kazi kabla hujasoma vigezo. Na vigezo au sifa walizotoa hawa Jeshi la Tanzania ni kama hivyo hapo unavyoona: uwe raia wa Tanzania, lakini umri wako usizidi miaka 25, lakini pia uwe na afya nzuri na akili timamu, lakini pia uwe na tabia na nidhamu nzuri, usiwe umepatikana na makosa, lakini pia uwe na cheti halisi cha kuzaliwa, lakini pia uwe na vyeti vingine vya shule kama vile form 4 na kadhalika. Lakini pia anakwambia awe hajatumikia jeshi la polisi, magereza, chuo cha mafunzo au kikosi maalum cha kuingiza magendo. Na kigezo cha mwisho ndio kama sasa. Tuende tuangalie ni jinsi gani tunaweza kuandika barua hiyo nzuri kwa ajili ya kuapply kazi. Hii hapo ni mfano wa barua ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, barua nzuri yenye maneno mazuri ambayo unaweza ukaapply na ukaweza kupata kazi. Upande wako wa kulia juu kabisa unaandika anwani yako. Sasa mimi hiyo nimeandika mfano, kwa hiyo utatakiwa uandike jina lako. Hapo nimeandika Amina Juma SLP 500 Dar es Salaam, tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024. Kushoto unaandika mkuu wa utumishi jeshi, makao makuu ya jeshi SLP 194 Dodoma, Tanzania. Sasa tunaingia main body. Hapo unaanza ndugu, unaweka mkato ya uso, maombi ya kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Unaingia ndani kidogo paragraph, kisha unaanza mimi Amina Juma mwenye umri wa miaka 25 ambaye ni kijana wa Kitanzania mkazi wa Temeke, Dar es Salaam. Ninayo furaha kubwa kuleta maombi yangu katika nafasi ya kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ kama ilivyotangazwa katika tovuti rasmi ya Jeshi la Wananchi mwezi Julai 2024. Unaingia paragraph ya pili, unaandika elimu yangu ni ya sekondari, au kama una elimu nyingine basi unaweza ukaweka kidato cha 4, na nina cheti cha JKT kwa mujibu wa sheria kutoka katika Jeshi la Kujenga Taifa Lugalo. Unaingia ndani. Mimi ni kijana mzalendo na mchapakazi, hivyo naomba nafasi hii ili niweze kutumikia taifa langu, Hapo utakuwa umemaliza barua yako. Sasa unaingia kipengele cha mwisho ambacho ni cha kufunga barua. Ni matumaini yangu kwamba maombi yangu yatajibiwa, wako katika ujenzi wa taifa. Ukishamaliza hapo chini unaweka sahihi yako, kisha chini ya sahihi yako unaweza kuweka jina lako kama mimi hapo nilivyoandika Amina Juma. So kwa kuandika na kufuata mtiririko huu basi utakuwa umeandika barua nzuri, kisha unaweza ukaweza kuiposti. Lakini pia kuna vitu ambavyo vimewezwa kutajwa ili uweze kuviambatanisha, na vitu vyenyewe ni kama hivi hapa: nakala ya kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA, lakini pia nakala ya cheti cha kuzaliwa, nakala za vyeti vya shule, nakala ya cheti cha JKT, nambari za simu ya mkononi ya muombaji. So usisahau kuambatanisha hivyo vitu vyote kwa sababu ni muhimu. Lakini pia nikukumbushe, usije ukakurupuka kuomba nafasi hii ya jeshi, kwani wanaotakiwa ni wale tu ambao wamepitia JKT aidha kwa mujibu wa sheria, lakini pia ambao wapo kambini kwa sasa. Karibu sana katika chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, asante sana.